Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Jumatatu tulivu kabisa. Hii ni Kijiwe bwana, unaipata hapa hapa Longa TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na pia kusubscribe. Mimi naitwa Farid Miladi, nipo na Jackson Siro, mchambuzi ama mdadavuzi wa masuala ya soka hapa Tanzania na pia anapatikana Longa TV. Jackson, mambo?
Ah, mambo fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari, sijui wewe.
Mji umetulia bwana, na katika habari nyingi ambazo utazipata ni moja, Yanga dhidi ya Pyramid. Yanga ametolewa kwa jumla magoli 5-1. Goli moja ambalo ameliambulia kule CCM Kirumba Mwanza ndio goli pekee ambalo ameifunga katika mechi zote mbili. Simba dhidi ya Mbeya City, Simba ameshinda magoli 4-0. Kuna mengi sana tutaenda kuangalia anga la kimataifa, mechi nyingi zimepigwa, matokeo, makocha amefukuzwa jana baada ya matokeo ya kufungwa, yote utapata hapa hapa kwenye Kijiwe. Kumbuka mimi ni Farid Milad, nipo na Jackson Siro. Jackson, tuanze na mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City.
Yeah.
Uliona viwango vya wachezaji wa Simba. Tumeona mwalimu alibadilisha kidogo kikosi akamuingiza Ibrahim Ajibu, Shiboub pamoja na Chama wakiwa katika viungo wachezeshaji ambao wanaweza kukaa na mpira. Tukaona aina yao ya uchezaji. Je, iliwa favor kupata matokeo haya ama kuna cha ziada ambacho Simba alikionyesha ama kuna mtu alionyesha kitu cha ziada?
Ya, kwa kiasi fulani iliwafavor kwa sababu ujaribu kutazama mchezo ambao Simba walicheza na Mwadui kule Shinyanga wakapoteza.
Yeah. Ndio.
Kwanza swala la uwanja liliwakwamisha kwa sababu Simba kwa sasa hivi wameonekana kucheza soft football, kwamba pasi fupi fupi. Kwa hiyo kutegemea na nature ya uwanja ambao walikuwa wanacheza na Mwadui, kidogo ilikuwa ni kazi wao kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini ujaribu kutazama mchezo wa jana, ni Simba ambayo imekuwa ni timu imekuwa ina chemistry nzuri kuanzia katika eneo lao la katikati, mtu kama Shiboub unapoona hata wa viungo wanafunga, kwa hiyo inamaanisha ni namna gani timu ilivyokuwa ina teamwork. Lakini mwisho wa siku pia individual skills za mchezaji mmoja mmoja, magoli 4 tulitegemea pengine forward mwenyewe angefunga magoli 3, lakini kwa sababu kuna cooperation na muunganiko mzuri wa timu, na ndio maana mtu kama Kanda akafunga, MK14 akafunga, Shiboub, umeona.
Yeah. Kafunga Shiboub.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani kikosi cha Simba kilizoweza kuimarika especially katika idara zote. Kocha Juma Mwambusi naye amekiri kwamba tumepoteza mchezo wa leo moja kwa moja. Kwa sababu gani tumepoteza? Kwa sababu sisi bado tunaendelea kujenga timu, na kwa tangu Mwambusi aondoke bado Mbeya City imeonekana kutokuwa na matokeo mazuri pia, lakini hilo bado tunamuona mtu kama Ibrahim Ajibu naye amerudi kuwa na consistency nzuri sana, akifanya vizuri, akiwa na performance nzuri katika mchezo wa jana, kitu ambacho kimewapa matokeo mazuri pia Simba.
Yeah. Unazungumziaje Miraji Osman Sheva? Kiwango anachokionyesha, ana game kadhaa na magoli 4, kuna mipira ambayo ameisababisha yeye maforward kushinda, tunasema assist, japokuwa penalti hazihesabiwi kama assist, ila kuna penalti mbili ambazo kwenye michezo miwili tofauti ameweza kuzitengeneza yeye na zikazaa magoli kwa Simba. Kiwango cha Miraji kinaswihi kucheza ama kuna watu wako benchi wanatakiwa wacheze wao kabla ya yeye?
Ya, kwa Miraji Athumani kwa sasa namuona kama ni mchezaji ambaye anafaa kuendana na mfumo ambao Patrick Aussems amekuwa akienda nao kwa sasa. Kumbuke huyu ni mchezaji ambaye katika mechi za kwanza alikuwa hajaaminiwa kwa 100% na kocha Patrick Aussems kwa sababu alikuwa anatokea benchi, lakini tunaona impact yake akija katika timu pale ambapo timu either ina matokeo au haina matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza, kwa namna ambavyo kocha mwenyewe Patrick Aussems anatumia sana mfumo wa 4-4-2, na maana ni flat ama 4-3-3 kutegemea na namna ambavyo na timu ambayo anaenda kukutana nayo.
Yeah.
Mtu kama Miraji Athumani ameonekana kuwa na creativity kubwa sana pamoja na individual skills, either timu ina matokeo au haina matokeo. Kwa hiyo mimi naona bado ni mchezaji ambaye anastahili kuendelea kupewa nafasi kubwa ili ataenda kuisaidia Simba zaidi na hata baadaye kwa taifa kwa ujumla, ambapo bado tuna michuano mingi ya kimataifa.
Hayo ni matokeo ya Simba bwana. Tuame kidogo, tupande ndege na sisi twende Misri kule ambapo Pyramid waliwakaribisha Dar es Salaam Young Africa na matokeo yalikuwa magoli 3-0. Mchezo jana ulitakiwa uonyeshwe na moja television kubwa sana nchini Tanzania, ila haukuonyeshwa, ulikuwa online na najua kuna baadhi ya magoli umeyaona, kuna highlight umeziona. Nini Yanga walipotea ama kile kile walichokicheza Dar es Salaam ndicho ambacho wameenda kukifanya Mwanza, ama kuna nini ambacho kimechagizwa Yanga kufungwa magoli 3-0 kwenye mchezo wa Marudiano?
Unajua, ukiacha swala la uwanjani kwamba timu zinacheza uwanjani wanatafuta matokeo, lakini Waarabu wamekuwa ni watu ambao wana changamoto kubwa sana.
Yeah.
Kama utaweza kuibuka na matokeo mazuri nyumbani, basi ugenini usitegemee kupata kilicho bora zaidi, na ndo jana tumeliona hilo, kwa sababu hawa jamaa kwanza wanaanza kukuharibu kisaikolojia hata nje ya uwanja kabla hujafika nje ya uwanja. Kwa hiyo una kazi mbili za kufanya, utulize pressure nje ya uwanja na kuweza kutulisha pressure ndani ya uwanja.
Yeah.
Sasa ndio hicho kitu ambacho Yanga walishindwa siku ya jana. Jaribu kutazama namna ambavyo wachezaji wa Pyramids walivyokuwa wanacheza, ni namna ambavyo walikuwa wanacheza pia katika dimba la CCM Kirumba. Mtu kama Abdalla El Said jana amefunga goli la tatu pia kwa dakika za nyongeza ile, na tuliona pia impact yake katika mchezo uliopita akifunga pia goli katika yale magoli mawili.
Ndio.
Kwa hiyo bado kocha Mwinyi Zahera alishindwa kutengeneza muunganiko wa kikosi ambacho kingeweza kumpatia matokeo, na labda tu yeye mwenyewe alishakiri kwamba sina kikosi ambacho kitaweza kwenda kuwatoa Pyramids. Kwa ile nayo pia iliweza kufanya kama discouragement, naweza nikasema hivyo, kwa wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi na mashabiki pia. Na hiyo kauli imekuwa ikisambaa sana kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Lakini mwisho wa siku nadhani nilizungumza ili hata kabla Yanga hawajaenda kurudiana na Pyramids kule kwamba sipi nafasi kubwa sana Yanga kuweza kusonga mbele kwa namna ambavyo Pyramids wameonekana kucheza, kwa namna ambavyo Pyramids wameonekana kuwa na mipango mikubwa sana ambayo pengine inaweza ikawapatia matokeo kwa muda wowote.
Hayo yalikuwa matokeo ya Yanga, ila jana niliona kuna maigizo mapya. Mrisho Alfa Ngasa akitolewa, Balinya na Isi alianza, kuna Mapinduzi Balama aliingia kwenye mchezo. Je, iliweza kuleta kitu kidogo? Naona Lamine Mola alirudi baada ya Kelvin Yondani kupata kadi nyekundu. Iliweza kuchagiza kupunguza hata idadi ya magoli, ama kilichochezwa Dar es Salaam pia ndicho ambacho walioingizwa walienda kukiperform katika mchezo wa jana.
Ya, kwa haraka haraka nikimtazama mtu kama Lamine Mo ni mchezaji ambaye inapokuja swala la physical battle ndo utaona impact yake katika timu, kwa sababu tayari ni mtu ambaye physically yupo vizuri, ni mtu ambaye anaweza akafanya marking nzuri kwa kutumia nguvu pia. Lakini unapokuja swala la kufanya clearance ama marking kwa zile short balls, lazima tu utakumbuka uwepo wa mtu kama Kelvin Yondani ambaye amekuwa msaada mkubwa sana katika timu.
Yeah.
Kwa hilo jana nao alishindwa kulifanyia kazi, kwa sababu goli la kwanza tu ukitazama namna ambavyo lilifungwa kutokana na set pieces, ilipigwa faulo, then yeah, of course ni kitu ambacho angekuwepo mtu kama Kelvin Yondani, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kublock mipira kama ile.
Yeah, ipigwa foul, wakadelay, jamaa akashinda goli wakajua offside.
Juma Balinya bado naye mimi binafsi sijaona impact yake tangu ajiunge na klabu ya Yanga, ukiacha kwamba msimu uliopita kule Uganda aliibuka kuwa mfungaji bora magoli 19, lakini bado mpaka sasa hivi sijaona kitu kikubwa sana alichokiofa klabu ya Yanga, ukiacha kwamba ndo alifanikisha Yanga kuitoa Township Rollers baada ya kufunga faulo kule nchini Botswana, lakini bado ni Yanga ambayo mimi binafsi naitazama imekosa muunganiko sana, especially katika eneo lao la ushambuliaji, na kama hali hii ikiendelea, basi ni Yanga ambayo ita struggle sana hata katika ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo pia tumeona timu ndogo zikiweza kufanya vizuri na kuzishusha zile timu kubwa.
Yeah.
Tumewaona Namungo wanapokuja na consistency nzuri, tumewaona pia hata Ruvu Shooting nao waliwafunga Yanga wao, lakini bado wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ya ingawa juzi wamepoteza, lakini tusubiri tuone ambacho kitatokea.
Wanakuja ya kasi. Juzi wamepoteza lakini ya.
Lakini kwa hali hii anaoenda nao kocha Mwinyi Zahera na kwa namna ambavyo mbinu zake anaendelea nazo, basi tusitegemee kikubwa sana kwa Yanga kama hawatobadilika.
Kuna kitu na kikopi kwa Jackson Siro, alafu na swali moja nataka nikuulize. Hivi kwa muono wako wa haraka haraka, timu kati ya timu zetu kubwa hapa Tanzania, Simba na Yanga, yupi kocha ambaye anapaswa kupewa lawama kamili? Kwa maana Simba alisajili kikosi kipana ambacho msimu uliopita kiliweza kumwezesha kufika robo finali ya klabu bingwa Afrika na alikuwa ni moja ya timu 8 bora Afrika. Hicho hicho kikosi walikivunja na kukisajili kikosi kipya ambacho matumaini na uongozi mzima wa Simba ulikuwa unasema tunaenda kwenye level tofauti na ambayo tulishiriki msimu uliopita. Wamefeli kabisa katika level ya kwanza. Yanga hawakuwa katika plani ambazo walikuwa wanahitaji kwenda kucheza katika yale mashindano, japokuwa wamesajili wachezaji wa kimataifa, na wao wameweza kupigana, kufanya juu na chini, wameweza kufika katika sehemu ambayo wamefika na kutolewa na Pyramid. Yupi kocha ambaye anapaswa kulaumiwa na yupi kocha ambaye kama mashabiki ama wachambuzi wa soka ama sisi wajuaji wa mpira tunapaswa tumwangalie huyu, tumtupie jicho la ziada?
Ya, linaweza likawa swali gumu kujibu, lakini labda ni kujibu kwa kiasi fulani kwamba Patrick Aussems alipewa majukumu mawili: kutetea ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kuifikisha Simba zaidi ya hatua ile iliyofika katika mashindano ya kimataifa. Swala moja kafeli, wakapoteza dhidi ya UD Songo akaondoshwa. Lakini kwa namna ambavyo mwendelezo hapo nao kwa sasa, michezo 8 ligi kuu soka Tanzania bara, anashinda michezo 7 anapoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo bado amekuwa na consistency nzuri, nadhani ndio kitu ambacho kinampa sana credit yeye kuendelea kubaki Simba kwa sasa.
Alisajili kikosi cha kimataifa lakini
Ya, hilo nalikubali, lakini siku zote kwenye mpira lolote linaweza kutokea.
basi baki hapo hapo bwana. Mimi naitwa Farid Milaji, huyu ni Jackson Silo, na hii kumbuka ni kijiwe ambacho kinapatikana Longa TV. Kumbuka kijiwe pia kinakujia kutoka Dodoma. Kuna wenzetu wako Dodoma pia nao wanakuja na kijiwe soon ambacho umekipata wiki iliyopita, kinawezekana kikakujia Ijumaa ama Jumatatu ya wiki ijayo. Mimi naitwa Farid Milaji, niko kwa Jackson Silo. Soon tunarudi tuende kimataifa. Tumerudi tena bwana, hii ni Kijiweni na hapa utapata stori nyingi sana za soka. Nyuma tumetoka kuongelea soka la ndani, yani la kwetu ambalo linatuzunguka, matukio mbalimbali umeyapata. Nipo na Jackson Silo, mimi ni Farid Milaji. Kumbuka Longa TV, kijiwe kimepanuka, kijiwe unakipata Dodoma kwa Ima Analyst, mchambuzi bora kabisa kutokea Dodoma, anakuletea kijiwe kila siku za Jumatatu na Ijumaa. Yani tusipoleta sisi anakuletea Ima. Twende anga la kimataifa, Jackson Silo. Juzi na jana mechi nyingi zimepigwa, matokeo mengi sana tumeona ya ajabu ajabu. Moja ni Bournemouth dhidi ya Manchester United. Manchester United analala kwa goli 1-0. Joshua King dakika ya 21 anapiga goli moja tamu sana, likiwa goli lake la tatu kwenye msimu. Na Man U wana tatizo gani?
Ya, kwanza unajua Manchester United kwa msimu huu tuseme wamekosa consistency, kwamba katika mchezo mmoja wanapata matokeo mazuri, mchezo unaokuja wanapoteza, yani hawajawa bado na muunganiko mzuri wa kikosi. Nadhani tangu kabla hata msimu haujaanza nilishawahi kuzungumza kwamba anachokifanya kwa sasa kocha Ole Gunnar Solskjaer ni kuenzi kile ambacho kwa kinafanywa na kocha Sir Alex Ferguson, kwamba anahitaji long term plans. Ana vijana wengi katika timu, lakini vijana hao kumuofa kile ambacho anakihitaji kwa muda huu inaweza ikawa ni ngumu zaidi. Labda kama mashabiki pia na uongozi na management nzima wawe na subira pia kwa kile ambacho anataka kufanya investment kocha Ole Gunnar Solskjaer. Nadhani hilo tunalikumbuka kipindi kile kocha Sir Alex Ferguson ana wachezaji kama Cristiano Ronaldo, lakini bado ikamchukua muda yeye kupata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku ni United ambayo ikawa vizuri pia.
Yeah. Ndio.
Wamekosa consistency. Mchezo huu unakuta wapo vizuri, mchezo huu Marcus Rashford bado anakosa consistency, mchezo huu Anthony Martial yupo vizuri, yani bado hakuja kupatikana ule muunganiko mzuri.
Yaani muunganiko na timu haijakaa vizuri.
Yeah, of course.
Tuame hapo Arsenal dhidi ya Wolves. Arsenal wameongoza kipindi cha kwanza chote, goli la Aubameyang dakika ya 21. Kipindi cha pili wakarudishwa goli la Wolves akifunga Raul Jimenez dakika ya 76. Matokeo yakamalizika kwa goli 1-1. Arsenal wana mdudu gani? Na ujue hizi timu kubwa wiki hizi zimekuwa zina mdudu.
Ya, unajua kwanza nijaribu kuitazama Wolves kwa namna ambavyo tu kocha Nuno Espirito Santos anajaribu kuarrange kikosi chake.
Yeah.
Unamtazama kwamba ni kocha ambaye amekuwa na skills za hali ya juu sana. Namna ambavyo anatengeneza mfumo wake, amekuwa akitumia sana 3-5-2 kwamba ana establish sana viungo katika sehemu yake ya katikati, na ndo hao ambao wamekuwa akimpatia matokeo mazuri sana, either katika kukaba ama kuongeza performance yote ile katika timu. Sasa leo hii ukijaribu kumtazama mtu kama Jimenez, mtu kama Diogo Jota ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na consistency hali ya juu sana.
Yeah. Jota.
Wanakaa wawili kama wawili mbele wakiweza kuongeza mashambulizi si pia sehemu yao ya mbele, lakini eneo lao la katikati pia wamekuwa na muunganiko mzuri sana. Kwa mimi naamini kwa namna ambavyo kocha Nuno Espirito Santos ameestablish kikosi chake, kumbuke aliwafunga pia Manchester City Etihad pale.
Yeah.
Tukirudi kwa Arsenal, kocha Unai Emery bado anaendelea kustruggle kupata matokeo mazuri pia, pamoja na kwamba amefanya usajili mzuri, lakini bado wachezaji wale ambao walitegemea kuwaofa kile kitu ambacho wanakitegemea ni tofauti na ambavyo timu inaenda kwa sasa. Mtu kama Nicolas Pepe amekuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna baadhi ya wakati anakosa consistency na anashindwa kuleta ile impact ambayo wengi wanaitegemea katika timu kwa sasa.
Matokeo mengine, Manchester City ameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Kipindi cha kwanza Manchester City hakikuwa kipindi kizuri sana kwake na matokeo akamwendea vibaya, akafungwa 1-0. Kipindi cha pili dakika za mwishoni mwishoni akaja kurudisha hivyo hivyo kwa Liverpool bwana, nao akakumbana na kasumba hiyo hiyo ambayo yakumba Manchester City. Ndani ya kipindi cha kwanza 1-0, tuliona watu wengi sana wakikimbiza ile game na Manchester na Liverpool naona alizidiwa sana kwenye hawa mabeki wake wa pembeni, na ni moja kati ya njia ambazo Liverpool anapitia. Waliwiniwa wapi kwenye ule mchezo kipindi cha kwanza, ukiacha kipindi cha pili ambapo walikuja kushinda?
Nadhani ni katika eneo zima la ulinzi kwamba forward yao ilishindwa kufanya penetration passes ambazo pengine zingeweza kuleta impact na kuwapatia magoli pia, sababu ujaribu kutazama wamerudisha dakika za mwisho sana na hadi wanapata goli la ushindi ni dakika za mwisho sana, ambapo hata mimi pia nilitegemea ndo tayari Liverpool wamepoteza mchezo wake huu mwingine sasa baada ya kupoteza ule uliopita.
Ya dakika za
Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini bado Liverpool nayo imeonekana kuwa na kasi kubwa sana kuelekea katika race hizi za ubingwa.
Liverpool dhidi ya Aston Villa, Liverpool alishinda magoli 2-1, goli la dakika ya 87 ya Robertson na goli la dakika ya 90 za nyongeza la Sadio Mane ndio likawafanya washinde ushindi huo. Tuhame hapo twende Spain. Levante dhidi ya Barcelona 3-1. Messi King kipindi cha kwanza amefunga kwa penalty. Baada ya hapo naona jahazi likateremka, halikuzama, jahazi liliteremka la Barcelona. Nini hicho kilichotokea?
Ya, kwa haraka haraka nadhani Levante waliwawini Barcelona katika eneo zima la katikati, kwamba Barcelona tumeizoea ni timu ambayo inapiga pasi nyingi kwa namna ambavyo mfumo wenyewe ulivyo wa kocha ambaye anaiongoza timu yenyewe, wanapiga pasi nyingi kuanzia sehemu yao ya katikati, namna ambavyo wana establish mashambulizi yao. Lakini kwa juzi Levante walifanikiwa sana katika eneo la katikati, hawakuruhusu Barcelona wacheze mchezo wao ule ule ambao tumeukusudia. Unajua Barcelona unapompa mwanya wa kucheza lazima atakuadhibu tu, kwamba ukifunguka sana, wana viungo wenye kasi na wanashambuliaji wenye kasi sana.
Ndio.
Lionel Messi, mtu kama Luis Suarez, Griezmann, wachezaji ambao wana kasi sana, ambao wanaweza kukuadhibu muda wote. Kama utafunguka na ukashindwa kufanya block katika eneo lako la ulinzi ili kuweza kuzuia zile penetration passes ama wale washambuliaji ambao wanaweza kukuataki kwa muda wote. Kwa hiyo Levante walifanikiwa sana kuwawin Barcelona katika eneo lao la katikati.
Matokeo mengine, Real Madrid walitoka bila bila. Tuame hapo twende nchini Ujerumani. Leipzig wakishinda magoli 8-0 dhidi ya Mainz 05. Frankfurt dhidi ya Bayern Munich goli 5-1. Hiyo game ilimfanya kocha Niko Kovac kufukuzwa kazi na waajiri wake wa zamani ambao ni Frankfurt, timu ambayo alikuwa anaifundisha kabla hajaja Bayern Munich.
Kovac.
Imemfukuzisha kazi. Bayern Munich wamemwacha kocha huyo na wako mbioni kutafuta makocha wengine. Tunajua Arsenal Wenger, yupo Mourinho, hawa ni makocha ambao hawana kazi na wako free.
Yeah.
Game ilikuwaje? Dakika ya 9 tu Boateng Jerome anapata kadi nyekundu, Bayern wanakufa 5-1. Lewandowski anapiga goli kipindi cha kwanza, baada ya hapo hatukuona wakifanya kazi vizuri.
Nadhani kwanza swala la kocha Niko Kovac kufukuzwa, unajua hii ni aibu sana kwa Bayern Munich pamoja pia na soka zima la Ujerumani, naweza nikasema hivyo kwa sababu Bayern ni moja kati ya timu kubwa sana na ndio kama wafalme wa Bundesliga kwa miaka hivi karibuni.
Yeah. Yeah.
Wamelitawala sana soka la kule. Kwa hiyo leo hii Bayern ambayo inapoteza kwa magoli 5-1, kwanza ni aibu pia kwa timu na management kwa ujumla. Tukirudi katika mchezo wenyewe, nadhani kwanza ni mchezo ambao ulikuwa una pressure sana kwa Barcelona, kwa Bayern Munich walikuwa wanacheza kwa tension kubwa sana, ndio maana hata kadi nyekundu tumeiona ya mapema kabisa, na ndio ambayo pia nahisi kwa kiasi fulani imewaadhibu. Mtu kama Boateng, mmoja kati ya mabeki wakubwa sana na mabeki wa kutegemewa ya of course kwa Bayern Munich.
Beki hali duniani. Yeah.
Kwa hiyo anapotoka, hii ni moja kwa moja eneo la ulinzi litapwaya pia. Tukija kuitazama haraka haraka, mtu kama Timo Werner wa Frankfurt ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana, akitoa assist 3 katika mchezo pia akifunga hat-trick katika yale magoli matatu, katika yale magoli matano aliyofungwa.
Frankfurt.
Namrudia kama ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Ukumbuke tangu mashindano ya kombe la mabara yanachezwa kule nchini Urusi kabla ya kombe la dunia kuanza 2018.
Yeah.
Mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri, Joachim Low akimwamini katika kikosi cha Ujerumani, amekuwa na impact kubwa sana hata katika kombe la dunia kule nchini Urusi, pamoja na kwamba Ujerumani haikufanya vizuri, lakini Timo Werner amekuwa na kiwango bora sana, aliweza kukifanya kile ambacho alikikusudia kukifanya katika mchezo ule, na baadaye aliwapa matokeo mazuri Frankfurt ambao tumewaona sasa wamefanya kile kitu ambacho kimeshindwa kufanywa na wengi sana pale wanapocheza na Bayern Munich.
Ndio. Bwana, tunataka tuseme jahazi la Bayern Munich Frankfurt ameliweza. Mimi naitwa Farid Miraji bwana, niko na Jackson Silo na utamua upati popote zaidi ya Longa TV. Tumekuwa na vitu vingi sana vitamu na vyenye shibe, yani vinakushibisha kwenye akili na afya ya ubongo wako pia. Kumbuka kijiwe kinapatikana Dodoma kwa Ima na pia kiko Dar es Salaam kwa Farid Miraji, Jackson Silo na wengi wa michezo ambao wanapatikana hapa. Mimi nikukumbushe tu, Kameramani wangu Ramazan Chicharito Kagawa David ndio ambaye amesimamia huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo tunafikia hapa. Hii ni Longa TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video ambazo zipo na hii ambayo unaiona sasa hivi. Nikwambie tu Ijumaa nayo siku usikose kuangalia kijiwe chingine.
Bwana, kuna njia nyingi sana za kutumia siku yako na pesa yako, lakini tunaamini sisi na wewe ni wazalendo wa kweli. Ndiyo maana tunakualika twende pamoja kwenye mbuga ya Saadani tarehe 14 mpaka 15 mwezi wa 12 2019. Safari itaanzia Dar es Salaam kwa gharama za Kitanzania, single 99,000, double 190,000, watoto chini ya miaka 15 60,000 tu. Gharama zitahusisha kiingilio, malazi, tour guide, chakula, usafiri wa kwenda na kurudi, na watoto chini ya miaka 5 wakiperuzi na kudadisi wanyama wote kama vile King of the Jungle, chui, tembo, twiga na wengine kibao, bure kabisa. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu namba 0714802385 au 0764613647. Utalii wa ndani fahari yetu, twende zetu Saadani. Tour hii imeandaliwa na Amka Kijana, kudhaminiwa na Longa TV na Mbaraka Eto.